Kama mnavyoona waandishi, hii ndio reli yetu ya kati ya zamani. Kutokana na athari kubwa sana kwenye eneo hili la Mzaganza ilizoa mpaka reli. Sasa unaweza kufikiria hayo maji yana nguvu kiasi gani? Manake ilibomoa pale, ikavunja hii, ikatoka. Kwa hiyo serikali kupitia shirika letu la reli TRC kafanya maamuzi ya kusogeza reli ile pale mbele. Kwa hiyo ina maana, kwa sababu hapo singeweza kuirudishia tena, kama mnavyoona mto Mkondo ulivyokuwa mkubwa, na ni kipande cha mita 550 kuanzia pale mwanzoni pointi ya kwanza mpaka hapa mbele. Na hii ni kwa sababu imefanyika kwa haraka sana. Tukio limetokea tarehe 30, leo ni tarehe 3. Tayari mnaona kazi kubwa ambayo timu yetu imefanya. Kama nilivyosema, nitumie nafasi hii kupongeza uongozi wa shirika la reli kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, lakini zaidi niwapongeze vijana wetu, ndugu zetu ambao wako field wanafanya kazi na jua lote linawaishia, mvua ikinyesha inaangukia wao, na pengine hakuna mtu anayefahamu huko mjini au huko nchini kwamba kuna watu ambao wanakesha kazi kubwa. Hongereni sana ndugu zanguni, hongereni sana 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 kwa moyo wenu mkubwa wa kizalendo wa kuhakikisha miundombinu hii inalindwa, kwa sababu miundombinu hii ya reli ya kati, moja, inasafirisha abiria, lakini pili, inasafirisha mizigo. Kuna watu ambao wamepata athari kubwa kwa kitendo cha reli hii kusimama. Kwa hiyo serikali imetoa fedha zaidi ya bilioni 3 kuhakikisha kwamba tunaanza kurejesha miundombinu. Nimefurahi kuona hapa Mzaganza angalau kazi kubwa imefanyika. Reli ilikuwa inapita kule mwanzoni, mmeileta hapa, lakini nyie mnastahili pongezi kwa sababu kazi hii mmeifanya vijana wazalendo wa nchi hii, si ndio jamani? Kwani kuna mzungu hapa? Hii inadhihirisha kwamba tuna uwezo wa kufanya kazi sisi wenyewe, au sio?
Kwa majina naitwa Oswin Matanda, Engineer Oswin Matanda. Kwa hiyo nataka nieleze kwa ufupi, mnamo tarehe 25 mwezi wa kwanza mvua ilinyesha kubwa sana, 24, 25 mvua zilinyesha kubwa sana, matokeo yake kukawa na athari kubwa. Hapa karavati letu likawa limesombwa na mvua. Kwa hiyo kuanzia tarehe 26 tukafanya arrangement za haraka ili kuweza kurudisha mawasiliano, kwa sababu kulikuwa hakuna mawasiliano yoyote. Kwa hiyo kuanzia tarehe 26 mpaka jana tukaweza kuunganisha ile reli kama inavyoonekana, na mpaka sasa hivi kwamba treni zinaweza kupita. Ila sasa hatua ambayo imebakia tunaendelea kukamilisha katika eneo hilo, kwamba tuta tunataka tukamilishe ili kuweza kuzuia maji mengine yasiweze kuleta athari nyingine. Kwa hiyo tunategemea mpaka mnamo siku 7, muda wa siku 7 tutakuwa tumekamilisha kila kitu.